Ni wasaa kupeana zile tips za kimichezo kupitia chaneli yako pendwa habari za michezo na burudani. Kama huja subscribe basi gusa neno subscribe, na pembeni hapo katika neno subscribe kuna alama ya kengele, basi gusa hiyo alama ya kengele ambayo ni notification, ambayo itakupa taarifa yoyote ambayo tutaidondosha humu ndani katika channel yako pendwa habari za michezo na burudani. Na sisi tukienda chimbo basi tunaibuka na madini ambayo yatakufanya wewe uweze kupata zile habari moto moto za kimichezo kupitia channel yako pendwa habari za michezo na burudani. Na kusihi tu kama huja subscribe basi ingia gusa neno subscribe, na pembeni katika neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa umeshagusa notification na kila habari basi utapata notification ya habari yetu ambayo tutaidondosha humu ndani kila siku na kila saa na kila dakika. Basi habari hiyo itakufikia popote pale ulipo. Cha msingi tu na kuomba gusa neno subscribe, ingia na subscribe. Ukigusa neno subscribe utakuwa tayari umesha subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, basi utakuwa wa kwanza kupata notification ya habari ambayo tutadondosha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani, na wewe utakuwa wa kwanza basi kupata notification hiyo na habari yetu ambayo utaidondosha humu ndani katika channel yako pendwa habari za michezo na burudani. E bwana, lile sakata la Mpanzu pamoja na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya dili hilo kufa na Simba kunyosha mikono juu kushindikana kuipata saini ya Elie Mpanzu ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya Simba kufikia dau ambalo Mpanzu alilihitaji ama AS Vita ambayo walilihitaji dau hilo, licha ya Simba kulifikia na dili bado likashindikana, na Elie Mpanzu kuamua kuchagua kuelekea Ulaya huko kucheza katika klabu ya KRC Genk ambayo ilimpa mwaliko wa kwenda kufanya majaribio. Endapo atafuzu majaribio basi atasajiliwa moja kwa moja katika klabu ya KRC Genk huko nchini Ubelgiji, na ndoto yake ya kucheza soka Ulaya kutimia. Hivyo habari zinazovuma kwa sasa ama habari zilizopo kwa sasa ni kwamba Elie Mpanzu inasemekana kuna mambo hapendezi kuendelea nayo ndani ya klabu hiyo ya KRC Genk katika muda wake huo wa majaribio, na huenda akaondoka katika klabu hiyo ya KRC Genk. Hizi ni habari ambazo zipo na zinavuma huko nchini Kongo, ni kwamba Mpanzu hapendezi pia na mazingira na ndani ya klabu hiyo ya KRC Genk, na hivyo huenda akasitisha majaribio hayo yake ya kujiunga na klabu hiyo ya KRC Genk kutokana na mambo ambayo anayaona yeye hawezi kupambana nayo ama hawezi kuendana nayo ndani ya klabu hiyo ya KRC Genk. Na taarifa zinasema kwamba kutoka kwa mtu wake wa karibu ni kwamba huenda Mpanzu akawasiliana na uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, endapo kama kuna uwezekano basi yeye aweze kuondoka KRC Genk na kuja kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambayo ilifikia kila kitu kwa ajili ya kumsainisha mchezaji huyo Elie Mpanzu. Masuala ya mshahara pia walifikiana, na saini fizi ya usajili pia walifikiana, na kila kitu kuhusu masuala ya usajili walifikiana Elie Mpanzu pamoja na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na hivyo kuna taarifa kwamba huenda Mpanzu akaachana na KRC Genk na kugeuka upande wa pili wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na hivyo hii ni habari kutoka mtu wa karibu wa Elie Mpanzu ama mwanafamilia kutoka katika klabu ya Elie Mpanzu kwamba kuna habari huenda Elie Mpanzu akaachana na klabu ya KRC Genk kutokana na mambo ambayo anaona kwake yeye hapendezi ndani ya klabu hiyo ambapo wanafanya majaribio. Huenda kama atafuzu majaribio basi atakuwa miongoni mwa klabu ambayo atakwenda kuichezea katika msimu wa 24 na 25. Hivyo kuna Uwezekano Elie Mpanzu akarejesha majeshi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo ilionyesha kila kitu ama ilifikia vigezo vyote ambavyo Elie Mpanzu alivihitaji ili kutua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya kuona huko KRC Genk mambo hayaendi ndivyo sivyo kama yeye alivyotarajia. Hivyo kuna uwezekano mkubwa Mpanzu akakatisha maisha yake hayo ndani ya klabu ya KRC Genk na kageuka upande wa pili wa klabu ya Simba Sport Club ambayo tayari alishafikia makubaliano yote, na yeye alichokichagua ni kwenda kucheza Ulaya kama ndoto yake ilivyokuwa inamwelekeza. Hivyo kuna uwezekano mkubwa ama dili hilo la Mpanzu kufufuka tena ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama hivyo vitu vitaendelea kutoka ndivyo sivyo katika klabu ya KRC Genk, basi huenda Simba wakampata sasa Elie Mpanzu na mambo yatakwenda sawa, basi Elie Mpanzu huenda akarejea Tanzania kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba endapo mambo yatakwenda sawa. Hii ni habari kutoka ndani ya mwanafamilia wa klabu ya mwanafamilia wa Elie Mpanzu. Amesema kwamba kuna taarifa kwamba Elie Mpanzu amesema hapendezwi na mazingira ndani ya klabu ya KRC Genk, kwamba kuna vitu havijaenda sawa juu ya makubaliano yao, na endapo mambo hayo yakaendelea hivyo, basi yupo tayari kusitisha mpango huo kuendelea ndani ya klabu ya KRC Genk, na yeye hugeuka upande wa pili wa klabu ya Simba ambayo ilifikia kila kitu juu ya stahiki zake kwa ajili ya kumsainisha, na hivyo ni habari tu ama ni taarifa tu inasubiriwa kwamba Elie Mpanzu yeye ameamua nini kutokana na hayo mambo ambayo yanaona kwake hayaendi sawa, na kama mambo yatakwenda hivyo basi huenda Elie Mpanzu akageuka upande wa pili wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuhakikisha kwamba anarejea Kongo na kurejea Tanzania kwa ajili ya kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hii ni habari nakupa wewe mtazamaji wa chaneli yetu pendwa, habari za michezo na burudani. Ni habari na kudokeza kutoka kwa mtu wa karibu na familia kabisa ya Elie Mpanzu ni kwamba kuna mambo hayaendi sawa na hayajampendeza Elie Mpanzu toka alivyotua katika klabu ya KRC Genk, na hivyo huenda wakarejea Tanzania kwa ajili ya kufanya mazungumzo mengine na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo hapo awali ilifikia kila kitu kuhusu Elie Mpanzu, masuala ya usajili na masuala ya mshahara, kila kitu Simba walifikia, lakini Mpanzu alikuwa na ndoto ya kucheza Ulaya, lakini inasemekana ndani ya klabu ya KRC Genk mambo hayajaenda sawa, na hivyo huenda Mpanzu akaondoka katika klabu ya KRC Genk endapo mambo hayo ambayo hayapendi yakaendelea kufanyika, na hivyo atarejea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili kuendelea na mazungumzo kwa ajili ya kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba endapo mambo kama hayo yataendelea ndani ya KRC Genk, ambayo anaona kwamba kwa upande wake ni mambo ambayo si ndivyo sivyo kutokana na makubaliano na KRC Genk jinsi walivyokubaliana. Hivyo hii ni habari kutoka katika familia ama ndani ya mtu wa familia ya Elie Mpanzu. Anasema kwamba kuna mambo hayaendi sawa huko katika klabu ya KRC Genk dhidi ya Elie Mpanzu, kuna mambo hajakaa sawa. Endapo mambo yakiendelea hivyo, basi huenda akasitisha kusalia katika klabu ya KRC Genk na akarejea nyuma na dili lake na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba huenda likafufuka tena na tukamwona Elie Mpanzu akirejea Tanzania kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hizi ni tips nakupa wewe mtazamaji wa channel yetu pendwa ya habari za michezo na burudani. Inasema kwamba huenda Elie Mpanzu akafufua tena dili lake na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu kuna mambo ambayo hayaendi sawa huko aliko katika klabu yake ya KRC Genk huko nchini Ubelgiji. Hii ni habari kutoka kwa mtu wa karibu ndani ya familia ya Elie Mpanzu.
kutoka katika klabu ya KRC Genk. Kama huja subscribe basi gusa neno subscribe, na kama hujagusa alama ya kengele pembeni hapo kwenye neno subscribe, ukisha subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa notification yako ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo ambazo tutadondosha humu ndani, basi utakuwa wa kwanza kuzipata habari hiyo. Asante kwa kuendelea kutufuatilia, asante pia kwa kuendelea kuwa nasi.